Top 10 ya vyakula vyenye kiwango kikubwa cha fiber ama nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi. Moja kati ya kundi kubwa la vyakula ambavyo unalihitaji kwa kiasi kikubwa ni vyakula vyenye fibers ama nyuzi nyuzi ama kamba kamba ama ufumwele, vyovyote tutakavyoita. Kundi hili la chakula ni muhimu sana mwilini, hasa kwa watu wenye matatizo ya type 2 diabetes. Type 2 diabetes kwa sababu yanaongeza insulin sensitivity, lakini pia kama una tatizo la uzito mkubwa, kwa sababu tatizo la uzito mkubwa linasababishwa na insulin sensitivity. Lakini kama unapata kukosa choo, vile vile kama unapata choo ngumu, lakini pia kufanya detox ya mfumo wa chakula na faida nyinginezo nyingi katika mwili wako. Kama una hizi changamoto, basi moja kati ya vyakula ambavyo unahitaji kutumia kila siku ni vyakula vya fiber au vyenye nyuzi nyuzi. Na kwenye hii video nitakupa top 10 ya vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia kwa wingi sana ikiwa una hizi changamoto ambazo tumezitaja hapa juu na changamoto nyinginezo. Chakula cha kwanza ni pumba za nafaka. Kuna kitu kinaitwa bran. Bran ni chakula kinachotengenezwa na pumba peke yake, ni mkusanyiko wa pumba za nafaka mbalimbali kama ngano na mahindi. Kama unaweza ukaipata hii ni nzuri, lakini kama huwezi kuipata hii, tumia nafaka ambazo hazijakobolewa. Mfano kama ni ugali, basi tumia dona au ngano ambayo haijakobolewa, utazipata hizi pumba na utanufaika na faida za fiber katika pumba. Chakula cha pili ni maharage. Maharage ni miongoni mwa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha fibers, lakini pia maharage ni superfood kwa sababu pia ina protini kwa kiwango kikubwa sana. Ni miongoni mwa vyakula vichache vya mboga mboga ambao vina kiwango cha protini ya kutosha ukiachana na fibers. Chakula cha tatu ni viazi, viazi vitamu na maganda yake. Viazi vitamu ni moja kati ya vyakula vyenye kiwango kikubwa sana cha fiber, ni superfood kwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ni moja kati ya top detox za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa sababu ya uwepo wa hizi fibers. Lakini mbali na fibers, viazi ambavyo vina rangi ya purple au zambarau vina kitu vinaitwa anthocyanins ambao hasa ipo kwenye maganda. Hii anthocyanin detox nzuri sana ya mwili wako kwa ujumla, ni kiondoa sumu kizuri cha mwili. Kwa hiyo tumia viazi vitamu hasa vyenye rangi ya purple ambavyo vina maganda yake, usimenye. Chakula cha nne ni strawberry. Strawberries ni aina ya matunda kwenye kundi la berries. Berries ina matunda mengi sana. Kuna chasteberry, kuna strawberry, kuna blueberry na kuna blackberries. Kuna berries aina nyingi sana. Miongoni mwa the best berries unaweza kutumia ni hizi strawberry. Kwa wakazi wa Dar es Salaam kuna soko la Kisutu. Soko la Kisutu ni dedicated soko kwa kuuza hizi fresh fruit. Matunda yote ambayo unayahitaji ukifika soko hili kuna asilimia zaidi ya 99 ya kuyapata, hata kama sio natives kwa maisha mazingira yetu ya Kiafrika, unaweza ukayapata hapa matunda ya kila namna. Kwa unaweza ukafika hapa ukapata hizo strawberries. Namba 5 ni apple na maganda yake. Mbali na kuwa moja kati ya vyakula bora kwa kupunguza uzito, apple pia ni kiwango chenye apple ni tunda lenye kiwango kikubwa sana chenye fibers, na unatakiwa kutumia likiwa na maganda yake. Usimenye maganda yake, lioshe vizuri kisha tafuna likiwa na maganda yake. Kiasi cha fiber utakachokipata kwenye tunda la apple ama tufaa kinatosha kabisa kukupa faida hizi ambazo tumezitaja hapo juu. Chakula cha sita ni ndizi. Mbali na kwamba ni chakula chenye sukari nyingi, hasa fructose ambayo kimsingi sio nzuri sana mwilini, matumizi ya kawaida ya ndizi yanaweza yakawa na faida kubwa sana kuliko hasara ambazo Unaweza ukazipata. Na hapa kama utatumia ndizi ambazo hazijaiva, ndizi ambazo hazijaiva zinakuwa na kiwango kidogo cha fructose, kwa hiyo asilimia zaidi ya 90 inakuwa ni faida. Kwa ndizi zilizoiva unaweza ukatumia kwa wastani ndizi moja mbili kwa siku, sasa zikatosha kukupatia fiber ambayo inaweza ikatosha kabisa kukusaidia na hizi changamoto tumezitaja hapo juu. Kumbuka matumizi ya kupita kawaida ya ndizi yanaweza yakawa siwe sahihi kutokana na aina ya sukari iliyopo kwenye ndizi. Fructose sio sukari salama. Lakini pia unahitaji kutumia ndizi nyingi sana, labda tano na kuendelea, ili kiasi ambacho inaweza ikakuletea hizi challenge. Lakini wakati unatumia ndizi, hizi vyanzo asili vya sukari ni vizuri kwa sababu vinakuwa vina ziada, faida za ziada. Kama ndizi hapa tukiangalia ina fiber, faida ya ziada, lakini pia ina potassium, ina tryptophan, ina serotonin, kemikali ambazo zinahusika moja kwa moja kwenye kusaidia kupata usingizi na furaha kwa ujumla. Lakini ina fructose kwa kiwango kikubwa. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unapotumia ndizi kama chanzo kikuu cha sukari, basi jitahidi vyakula vingine vya sukari usivitumie kwa kiwango kikubwa. Ugali, chipsi na vyakula vingine vyote vitamu, soda, unatakiwa usivitumie ikiwa utapenda kutumia vyakula kama hivi, ndizi, tende pamoja na asali na vyakula vingine vyote vitamu, matunda matamu, kabla na hichi kiwango cha sukari. Kwa hiyo jitahidi kuachana na hivyo vyakula vingine au kupunguza kiwango cha hivyo vyakula vingine na kuongeza vyakula hivi asili ambavyo ni vitamu vinavyokupa faida za ziada. Chakula cha saba ni machungwa na nyama zake za ndani. Juisi ya matunda pekee haikusaidii, ina vitamini C zaidi, lakini unapokula tunda kuna ile nyama ya ndani, vile vipechepeche vya ndani, vile ndio vina kiwango kubwa sana cha fibers, lakini pia na maganda ya machungwa pia na kiwango kubwa sana cha fibers. Kwa kama utaweza kulitafuna chungwa lote kuanzia zile nyama nyama zake za ndani, zile peche za ndani pamoja na maganda yake, basi utapata kiwango kubwa sana cha fibers kuliko ukilitumia chungwa ama juisi ya chungwa peke yake. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kutumia machungwa na zile nyama zake za ndani ama na maganda yake kama utaweza. Chakula cha nane ni dengu. Dengu zilizopikwa. Kiingereza nadhani ndio kitu kinaitwa lentils. Dengu ni moja kati ya superfood. Kwanza ina kiwango kikubwa sana cha protini kiachana na fibers. Kwa tumia dengu kadri uwezavyo, ila hakikisha unazipika ili kunufaika vizuri. Na chakula cha mwisho ni tambi za ngano isiyokobolewa. Tambi za ngano isiyokobolewa. Kwa nini ngano isiyokobolewa? Ili upate zile pumba ambazo tumezungumzia mwanzo kabisa, lakini pia inakuwa na kiwango kubwa sana cha fibers. Kwa hivyo tumia ngano ambayo haijakobolewa. Hizi ni top 9 food ambavyo unaweza ukazitumia ikiwa una hizi changamoto ambazo tumezitaja hapa juu, kwa maana ya uzito mkubwa, kukosa choo, choo ngumu na type 2 diabetes, au kama tatizo la insulin resistance. Lakini kwa wanawake pia unaweza ukaitumia hasa kama una matatizo ya mvurugiko wa homoni, kwa sababu kwa sehemu kubwa huwa unasababishwa na insulin resistance. So hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.